Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa muda huu tena uliotupa kwa ajili ya kuanza siku na wewe. Naendelea kualika uwepo wako, tutangulie na neno hili Bwana, utupe kutafakari pamoja nawe. Kwa utukufu wa jina lako Mungu tumeomba, amen.
Amen.
Naomba mkae wapendwa. Ni siku yetu nyingine, siku ya nne ambayo tunaendelea kukaa katika uwepo wa Bwana na kuendelea na kichwa chetu kinachosema nguvu ya neno la Mungu. Nguvu ya neno la Mungu. Tusoma kitabu kile cha Wakolosai, Wakolosai mlango ule wa 3 mstari wa 16, Kolosai 3:16. Neno la Mungu linasema hivi. Kitabu cha Wakolosai 3:16. Neno la Mungu linasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, kifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Neno la Kristo, nguvu ya neno, nguvu ya neno la Mungu. Ukisoma mstari huu tuliosoma, anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Kwa nini? Maana yake neno la Kristo likikaa kwa wingi ndani, anasema mkifundishana na kuonyana kwa zaburi. Neno lina uwezo wa kufundisha lakini pia kuonya. Haleluya!
Amen.
Ukilitumia neno la Mungu katika kuonya, ukilitumia neno la Mungu katika kufundisha, ukilitumia neno la Mungu katika kubadilisha, lina nguvu kubwa sana kuliko kuonya kwa fimbo, kuonya kwa taratibu zingine zozote, maana hili neno ni mamlaka na ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana anasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yetu. Ukiweka neno la Kristo ndani, kwa maneno mengine nilikwisha kukuambia umemweka Kristo ndani. Kwa hiyo kama umemweka Kristo ndani, atakusaidia kuonya, atakufundisha, atakusaidia kufundisha, na maisha yatakuwa ndani ya Mungu mwenyewe.
Amen.
Zaburi ya 33 mstari ule wa 4 hadi ule wa 6. Zaburi ile ya 33 ule mstari wa 4 hadi ule mstari wa 6. Neno la Mungu linasema hivi. Kitabu cha Zaburi, Zaburi ile ya 33, Zaburi ya 33 ule mstari wa 5, wa 4 hadi ule wa 6. Neno la Mungu linasema hivi. Mstari wa 4, kwa kuwa neno la Bwana lina adili, na kazi yake yote hutenda kwa uaminifu. Huzipenda haki na hukumu, nchi imejaa fadhili za Bwana. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Haleluya!
Amen.
Kwa maneno mengine, neno lina pumzi, neno lina pumzi. Na anasema kwa kuwa neno la Bwana lina adili, lina adili. Kwa hiyo ukilishika neno la Mungu lina uwezo wa kufundisha maadili, lina adili, neno lenyewe lina adili. Anasema na kazi yake yote hutenda kwa uaminifu. Haleluya!
Amen.
Ukitaka kutengeneza watu waaminifu katika jamii, rudi kwenye neno la Mungu. Wafundishe kuishi kwenye neno la Mungu. Wafundishe kulishika neno la Mungu. Utatengeneza watu au kizazi chenye adili, kizazi chenye uaminifu. Unapokuwa maeneo ya kazini, ukisema tuwe waaminifu kwa sauti ya kibinadamu ni ngumu, lakini ukiwafundisha kulishika neno, neno likakaa ndani yao, neno lenyewe litawafundisha kuwa waaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo neno la Mungu lina nguvu, kama lina uwezo hadi wa kumfanya mtu kuwa mwaminifu, maana lenyewe linatenda kwa uaminifu, lina nguvu ya ajabu sana. Tunazungumza habari ya nguvu ya neno la Mungu, nguvu ya neno la Mungu. Lakini mstari wa 5 anasema huzipenda haki na hukumu. Ili neno linapenda haki. Nchi imejaa fadhili za Bwana. Kwa nini? Kwa kuwa kuna neno la Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika Na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Neno liliumba, alitamka neno na ikawa. Kwa hiyo neno lina nguvu mpaka ya kufanya mbingu, mpaka ya kufanya nchi. Neno la Mungu tukiweza kuliweka ndani, maana yake tuna uwezo hata kufanya vitu vya kuumba kwa kutamka, kwa kuwa lina mamlaka ndani yetu.
Mm. Mm.
Zaburi ya 147 15 na 18. Zaburi ya 147 15 na 18. Neno la Mungu linasema hivi, 147 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, huipeleka amri yake juu ya nchi, neno lake lapiga mbio sana. Mstari wa 18, ulituma neno lake na kuviyeyusha, huuvumisha upepo wake, maji yakatiririka. Haleluya!
Amen.
Neno la Mungu linatumwa ili liweze kwenda kuuvumisha upepo. Haleluya!
Amen.
Anasema ulituma neno lake na kuviyeyusha, huvumisha upepo wake, maji yakatiririka. Yamkini hata wewe kuna mahali ambapo unaona hapaendi kabisa, una uwezo wa kutumia neno la Mungu likayeyusha uchawi, likayeyusha magonjwa, likayeyusha vita, likayeyusha na kubadilisha mazingira, maana lina mamlaka na lina nguvu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 18 anasema ulituma neno lake na kuviyeyusha, uvumisha upepo kwa maji yakatiririka. Wapendwa katika Bwana, neno la Mungu lina nguvu ya ajabu. Mstari wa 19 anasema humhubiri Yakobo neno lake, humhubiri Yakobo neno lake, na Israeli amri zake na hukumu zake. Kwa nini? Ili waweze kuishi kama Mungu anavyotaka na kurithi ahadi ambazo Mungu ameahidi kwao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Injili ya Yohana 8:31. Injili ya Yohana 8:31. Injili ya Yohana 8:31. Neno la Mungu linasema hivi katika ule mstari wa 31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tukikaa katika neno la Mungu, kwa kuwa lina nguvu ya Mungu ndani yake, kwa kuwa neno ni Mungu ndani yake, pale tunapata uweza wa Mungu wa kuunganishwa naye na kuwa wanafunzi wake kweli kweli.
Mm. Kweli.
Kwa hiyo tukitaka kuwa wanafunzi wa Yesu, wafuasi wa Yesu, mwanafunzi anajifunza kila inapoitwa leo.
Mm.
Mwanafunzi anasikiliza kila mwalimu anachofundisha. Mwanafunzi anapenda kusoma ili kupata mambo mapya na maarifa mapya. Kwa hiyo tukiliweka neno la Mungu ndani yetu, tutapata nafasi na kibali cha kuwa wanafunzi wa Yesu kweli kweli. Hivyo tutapata nafasi ya kujifunza kwa Yesu mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zaburi ya 119 mstari wa 9 na ule mstari wa 11. Zaburi ya 119 mstari wa 9 na ule mstari wa 11. Neno la Mungu linasema hivi katika Zaburi ya 119 mstari ule wa 9 na ule mstari wa 11. Neno la Mungu linasema hivi, mstari wa 9: jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akifuata neno lake. Kama mtu yoyote akitaka kusafisha njia yake, kuishi maisha matakatifu, kuishi maisha yasiyokuwa na dhambi, neno, kwa sababu neno lina uwezo wa kumsaidia akaweza kupita sehemu ambapo Mungu anataka apite. Lakini mstari wa 11 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo anakazia huo mstari wa hapo juu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa vita vyovyote vya adui vinavyosababishwa na maovu na dhambi, ukilishika neno la Mungu unaweza kuweza kuvuka. Zaburi ya 119 15 na 16, mstari wa 15 anasema, nitayatafakari mausia yako nami nitaziangalia njia zako. Mausia ni neno, mausia ni maagizo, mausia ni mafundisho. Anasema atatafakari. Lakini ule mstari wa 16 anasema, nitajifurahisha sana kwa amri zako, sintalisahau neno lako. Haleluya.
Amen.
Usipolisahau neno la Mungu ukaishi na kulitafakari, hakika litakuonyesha njia ya kuendea, na wewe utakuwa maisha yako yamepata nguvu na makusudi ya Mungu. Haleluya!
Amen.
Unaweza